Pamoja na maendeleo hayo makubwa, pengine kuna mengine sikuyagusa. Ninafahamu bado zipo changamoto chache alizisema Mheshimiwa Diwani, lakini nafahamu kwamba maji hayajaenea kote, hilo nafahamu. Lakini niseme serikali imetekeleza miradi 15 ya maji tangu mwaka 2020 ambayo imeongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 51 hadi asilimia 57, karibu 58. Hata hivyo, bado kuna changamoto kubwa katika maeneo ya Mvuha, Dutumi na Kisaki ambayo ni maeneo muhimu kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Changamoto hii imechangiwa na uharibifu wa mazingira, ndugu zangu. Ndugu zangu wa maeneo niliyoyataja, ambao na mimi ni mwana huko huko, tunakata sana miti, tunachoma sana mkaa, tunaharibu mazingira, vyanzo vya maji vinakauka na vinakimbia. Sasa mimi pamoja na nyinyi tushirikiane kurudisha hali ya mazingira ili vyanzo vyetu vya maji vikae vizuri. Lakini niseme pia hili ni eneo ambalo tunaenda kulipa kipaumbele katika miaka 5 ijayo ili kuongeza hali ya upatikanaji wa maji katika halmashauri hii. Ninafahamu pia mnahitaji barabara ya Bigwa Mvuha Kisaki, barabara ambayo Babutale kila anaponiona Bigwa Mvuha Kisaki, nimesema mimi ni mwana eneo hilo na nitakapomaliza kipindi changu nitakuwa natembelea eneo hilo kwa sababu nina mashamba huko. Lile la Dutumi niliwaambia shamba langu liwekeni, lakini kule Msonge na shamba ambalo litanifanya nije na kurudi. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu kwetu, tunakwenda kuijenga. Hii ni barabara.